Hello my friend again. Yo, ni mtoto mpya. I'm coming back. Yo. So, I say, siku hizi kabisa naona hii Bittoken ewana inaenda kushindikana kumaini. Mimi nilivyowaambia tangu mapema, nilivyowaambia muingie mapema mkaganda, ila sio shida, ila kwa watu ambao walinisikia, congratulations to you. Yeah. Yes, you have skills, you have skills. It means that eti unaweza kujiuliza kwa nini mtoto mpya anasema hivyo? Kwa sababu just now to deposit, yani kuingiza dola katika hii app, yani wamebadilisha mwanangu, wamebadilisha kabisa. Tena hii mimi hii app niliona kuwa itashindikana kumine. Jiwaze, walikuwa wanakuambia tuma $1 ili upate KYC, ili tukufanyie KYC. Alright? Lakini just now wanakuambia deposit. Acha nikuoneshe kwanza. Kama click hapa kwenye wallet. Yes, ndipo nilipo. Alafu uje ubonyeze deposit. Unaona deposit. So unaona kwenye KYC walikuwa wanasema eti deposit unaweza kushika kwa basi nijisemee ya ni $1. Yes, $1. Walikuwa wanasema $1, lakini just now you see wameanza kusema ile $1 maana yake imebadilika $10. Umeviona? Hebu niko au niko naangalia vibaya? Eti umeona? Just now yani $1 hawawezi kuiitika. Sijui kama huko unajisomea na wewe. It means that wewe kama bado hujafanya KYC unapashwa, yani ni lazima utie $10 katika hii mining app. Eti hizo $10 zikifika katika hii mining app uweze kupata namna gani unaweza kupata hiyo $1 ya KYC. Hii minimum wamesema minimum deposit is 10 USDT na withdraw minimum is 10 USDT, is the same. Yes, you see. Shuka kidogo hapa uone. Hapa wanakuambia yani ensure that you double check the address before sending, yeah, before sending point. Ni lazima basi chunguza kwanza, angalia hiyo wallet address, hiyo address unaenda kutia hizo dola zako. Je, ni hii hii? Maana yake angalia. Yani hapa unaikopi, sio unaikopi hapa au kaskani hii page ukaiscan. Yani ukijidanganya kidogo eti ukituma vibaya, unavijua vitu vya crypto, ukijidanganya kidogo hela zako ziwe milioni ya dola inapotea bure. Ni lazima uwe makini. Siku hizi ambazo zilizopita nilikuwa nawaambia eti mnipigie niwape $1 kwa sababu ilikuwa inawezekana kutuma $1 kwenye app kafanya KYC, lakini just now unaona mabadiliko basi, sio? So unaona katu kingine hapa, wanakuambia any deposit below 10 USDT will be lost. Yeah. Hawa watu wako serious. Yeah, na wewe kama sio lazima basi useme kuwa ni shida, sio shida, sio shida. Wewe tu hapa unakuambia kama unaweza kutuma hela ziko chini ya $10, hela zako zitapotea, utazikosa. Manake ukizituma zitazamia huko huko, utazikosa kabisa, yani utalia machozi, si ndio? Kwa hiyo kitu yani unapaswa kufanya hapa, wewe fanya deposit hizo $10, haina shida, ziwe ndani, ununue bote ikusaidie kumaini, haina shida, vyote ni wewe, faida ni wewe, haina shida. So hii update ndio na mimi naona sasa hivi, kwa sababu app imebadilikwa, yani imebadilishwa, yani imegeuzwa, yani imetoa hivi nikwambieje, wameitoa mahali fulani wakaitia mahali pengine, maana yake vyote vimebadilika.
Yes, uwe makini sana, usiende kutumatuma dola ziko chini ya dola 10 kwa sababu utazikosa. You will be someone who is not getting a profit. Utakuwa uko na homba. Ni lazima 10, dola 10, dola 11, kwa dola 12 na like that mpaka kupanda. Okay, sio shida wewe ukiwa uko tayari kwa kuvifanya. Na hizi dola 10 tutaelewana, mimi nizikutumie na mi unipe hela, haina shida. Ya, kila mahali ulipo tu, yani in technology ni technology. Wewe niandikie tuzungumze, nikupe dola 10 kwenye app nawe unipe cash, au unipigie kwa simu uje tukutane macho kwa macho, sio shida. Mimi nipo mtoto mpya. See you, limebasa Boss Clive. I love you all.